Mwenezi Bwana Nyuka. Kumbe hata ukikaa kwa wananchi upo vizuri tu, nafurahi kukuona. Ziara yangu ilikuwa na mambo mawili tu. Kwanza ni kuwatembelea, kuwasalimia, kukutana na wananchi na kuona baadhi ya miradi ambayo tunaitekeleza, na ya pili kuwasikiliza. Kwa hiyo nitatumia muda mfupi sana kuongea, alafu niwakaribishe muweze kuuliza maswali, kutoa maoni yenu na mengine yote ambayo mngependa kunishirikisha katika wakati huu. Nianze kwanza kwa kuwaletea salamu. Salamu nyingi sana kutoka kwa viongozi wetu wa juu ambao tunawakilisha huku chini. Niwaletea salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnatupa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kadri ambavyo tuliahidi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Na hapa Makurumla tuliahidi mambo mengi, lakini makubwa ni matatu ambayo Mheshimiwa Diwani ameyaeleza. Yalikuwepo mambo ya muda mrefu na mambo ya muda mfupi. Mambo ya muda mrefu ni kushughulikia swala la mafuriko ya mto China ambayo tunayashughulikia ya muda mrefu kwa sababu ni mradi mkubwa. Dar es Salaam hapa tuna mradi ambao unaitwa mradi wa kuboresha jiji la Dar es Salaam. Huu hapa Mheshimiwa Diwani alikuwa anaita DMDP. Ule mradi ulishatekelezwa katika wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Temeke na wilaya ya Ilala, zikabaki wilaya mbili ambazo ni mpya, wilaya ya Kigamboni na wilaya yetu ya Ubungo. Tumejenga hoja mwaka huu ndio unakuja wilaya ya Ubungo, na moja ya shule ambazo zitashughulikiwa kwa hapa Makurumla ni mbili. Kwanza barabara hii ya kilomita 1.5 ambayo nikanielezea Midizini kwa maana ya kuiweka lami, lakini pia kushughulikia swala la mafuriko yanayosababishwa na mto China kwa kujenga kingo, wataalamu wanaita gabions. Hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea kuipigania ili mradi huo uje. Ni mradi ambao unatekelezwa kwa fedha kutoka benki moja, ndio Benki ya Dunia. Hizo ndio fedha ambazo tunazihangaikia, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amenituma niwaelezeni kwamba mradi ule bado upo na tutautekeleza ndani ya kipindi hiki ambacho tuliwaahidi. Kwa hiyo ndio jambo kubwa kwa maana ya muda mrefu. Lakini la pili, tulipokuja hapa wananchi wa kata ya Makurumla mlikuwa mmelia sana kuhusu swala la kituo cha afya cha Makurumla na hoja nyingi, lakini ya msingi ilikuwa ni kwamba akina mama hawana mahala pa kujifungulia. Tukakubaliana tujenge wodi ya kina mama. Nafurahi kwa taarifa kwamba wodi inajengwa kwa gharama ya shilingi milioni 250, milioni 100 tutazitoa ndani ya manispaa kwa kodi ambazo mnazilipa ndani ya manispaa tutazipeleka pale, lakini kwa kodi ambazo mnazilipa kwa TRA, kwa mamlaka ya kodi, tutapata shilingi milioni 150 ambazo serikali imetoa kupitia bajeti ya mwaka huu, zinakwenda kujenga kituo cha afya na tayari kituo kimeshaanza, ili akina mama wapate wodi ya kujifungua pale kadri ambavyo tulikuwa tumelia kipindi kile. Kwa hilo ni jambo jema ambazo serikali yenu chini ya usimamizi wa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa zile fedha ambazo ni fedha za kodi ambazo mnazilipa kupitia serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Jambo la tatu ilikuwa ni kituo cha polisi. Kituo cha polisi cha Makurumla kilikuwa kimechakaa kidogo, lakini muhimu sana ilikuwa ni ukosefu wa maaskari. Tayari askari wa kata ameshaletwa, tunaye hapo wawili, ili kituo kianze kufanya kazi, kwa sababu askari peke yake huyu kiongozi hawezi kusimamia peke yake, na tumekubaliana na yeye ni mpya, ameletwa juzi baada aliyekuwepo Kingai, kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais amemteua kuwa mkurugenzi wa mashtaka Tanzania, amepanda cheo. Na mimi nimemwombea na wewe upande cheo, kwa sababu wenzako ametoka Kinondoni hapo akapanda, na wewe Mungu akusaidie upande zaidi, lakini ili upande tupe kile kituo cha polisi cha Makurumla kianze kufanya kazi. Na tumekubaliana kwamba ndani ya kipindi kifupi atajitahidi atuletee maaskari wawili aungane na askari wetu hapa ili kile kituo kianze kufanya kazi, kwa sababu kama wodi itafunguliwa ile ya kina mama, akina mama muda wa kujifungua mtu wao hapangi, ni wakati wowote. Maanake wakienda usiku wanahitaji ulinzi na usalama pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kile kituo kifanye kazi. Na jambo la mwisho ni kushughulikia Barabara hizi za mitaani ambazo tunaenda kuzishughulika kupitia TARURA na michango mbalimbali ambayo wananchi tunashirikishana kuitoa, kama ile barabara ya Mloka ambapo wananchi walijitolea na mimi kupitia mfuko wa jimbo nikatoa shilingi milioni 7. Na tunaenda kuboresha ofisi za serikali za mitaa, na tumeanza na serikali ya mtaa ya Kimamba, tulitoa kwenye mfuko wa jimbo shilingi milioni 3, zimefanya kazi pale, na nimepita leo kuiona ofisi inaendelea kufanya kazi na inapendeza. Lakini baada ya kusema hayo, niliongea na diwani kwa kubana ziara ya leo iwe ni ziara ya kusikiliza zaidi. Sisi tunaongea sana wanasiasa katika sehemu mbalimbali. Naombeni leo tuwape nafasi, mtuulize maswali, mtoe maoni yenu, mtoe dukuduku, mnitume mambo ya kwenda kuwasilisha bungeni. Bunge hili lioisha mwezi wa 6 lilikuwa ni bunge la bajeti, na tumejitahidi kwa wawakilisheni katika mambo mbalimbali. Moja ya kero iliyokuwepo ambayo wafanyabiashara walilalamika, kwa sababu mji wetu wa Dar es Salaam hapa kule bungeni kila mbunge akiwepo kuna mambo anawakilisha. Wanaotoka Shinyanga wanazungumzia pamba. Sasa mbunge wa Dar es Salaam huwezi kuzungumzia pamba, hapa unazungumzia biashara. Na moja ya shughuli ya biashara ambayo tusumbua kwa muda kidogo ilikuwa ni swala la muda wa kufungua biashara. Ilikuwa mnazuiwa kufungua biashara hasa siku za Jumamosi, kwamba watu wafanye kwanza usafi ndio wafungue, na baadhi ya wajasiriamali walilalamika kwamba wanapoteza biashara kwa sababu ya kuzuiwa kufungua. Baada ya tulilalamika jambo hili bungeni, tumelipigia kelele na serikali juzi kupitia mkuu wa mkoa amelifuta. Kwa hiyo sasa mtafanya biashara zenu kwa uhuru bila kubugudhiwa, na tunaenda kupokea kero. Kwa hivyo mkutano huu pia unaweza kutumika kutoa maoni, kutoa changamoto, ili kwenye bunge ambalo linakuja mwezi wa 9 nikienda niwe na vitu vya kuwasilisha. Kwa ndio lengo kubwa la mkutano huu. Na Mheshimiwa Diwani, baada ya kusema hayo, mimi niwaombe wananchi wakabidhi mic na wao waweze kuzungumza kuliko ni kuwahutubia. Tunawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Sisi kwa sisi oye! Asanteni sana, karibuni kwenye mkutano wetu.